Mmojawapo ni Freeman Mbowe. Bahati mbaya sana wanatafuta kila sababu ya kuonyesha ya kwamba jambo hili Mheshimiwa Rais, jambo hili lilivyofanyika, si tungefanya hivi. Ni ukweli usiopingika ya kwamba watu wote wameshirikishwa. Kinachotokea kwa mawakala wa vyama wao kama Ukawa au Chadema say, wanakosa watu wanaoishi kwenye mitaa husika. Matokeo yake wanabeba watu kwenye mitaa mingine. Hiyo ndio changamoto inayojitokeza, kwa sababu wakala lazima awe ni mkazi wa mtaa husika ili aweze kuwatambua watu wanaokuja kujiandikisha wanatoka kwenye mtaa huo. Wewe unapoleta wakala kutoka huko ulimsafirishe, unamleta, unatafuta na watu wa kujiandikisha kutoka kwenye mikoa mingine waje wajiandikishe kwenye mkoa mwingine, sio utaratibu. Na wao wanafahamu, lakini kwa sababu wanajua watu wengi hawapendi kusoma, kujua hata sheria, wanatumia kwa ujanja ujanja kutafuta kisingizio tu. Nimesema hapa mwanzo, kakaangu Mbowe angekuwa na nia njema, hii press angeifanya tarehe 7 kuambia Watanzania twendeni tukajiandikishe kuanzia tarehe ngapi? Tarehe 8. Unakuja kuifanya tarehe 15. Muda wa kujiandikisha ule ulikuwa mipango umeshafanya nini? Maana yake alikuwa ni mtu anayetegesha kutafuta dosari, kutafuta kitu chochote kile akitumie kwa matakwa yake mwenyewe. La pili, nimesema mkuu wa mkoa DC, kwa majukumu yetu sisi ni watu wa kuhamasisha maendeleo. Mheshimiwa Rais katutaka tufanye kazi yetu. Hakuna aliyetishwa mkuu wa mkoa. We mkuu wako wa nchi aliyekupa kazi anakukumbusha wajibu wako, anakutisha? Hasa unataka kubadilisha tena, unaona anawatisha wakuu wa mikoa, wanafanya hasa kwa Hakuna aliyetishwa. Tumekumbushwa majukumu yetu ya kwamba mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ni jukumu lake la kikatiba kuhakikisha anachochea maendeleo. Mojawapo ni kumpata kiongozi ndani ya serikali zetu za mtaa. Jambo la tatu ambalo nimelisema jana, ilikuwa ni sikukuu, kwa lugha nyingine ni kumbukizi ya baba wa taifa. Tuna reflect miaka 20. Maduka sio swala la kuambiwa tuna mkuu wa mkoa, hata ofisi yake Mbowe jana hakufungua. Na kaka zangu watatu waongo waongo kabisa, niwaambie wawili tu, mmoja Mbowe, mwingine ndugu yangu Zitto Kabwe. Yaani kaka muongo mpaka unajisikia vibaya. Walicho habari sikizeni. Chini ya ukoloni wa Waingereza na Wajerumani, na tangu tupate uhuru mwaka 61, awamu ya baba wa taifa Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Jakaya, Dar es Salaam hii ilijengwa kilomita 402 za lami. Kipindi chote hicho, kipindi cha Dr. Magufuli tangu 2015 mwezi wa 10 mpaka leo mwezi wa 10 2019, miaka minne amejenga kilomita zaidi ya 800. Juzi nimeona kakaangu naye ameamua kuchukua kazi yenu ya uandishi wa habari, yuko kwenye mitalo kule, hali ilivyo, hakuna kilichofanyika, hii ndio hali ilivyo. Naomba nikukumbushe Zitto na kukuongelea kimsingi na kupa heshima ambayo hustahili, sababu waongo pia wapewi kupewa heshima. Dar es Salaam hii tuna improve kata 14 na kila barabara inayojengwa kwa lami inajengwa na mtalo. Tuna mito zaidi ya kilomita 35 na hata hao unaoongea nao wazungu, sisi tumechukua hela kwao kupitia Rais Magufuli, tumechukua dola milioni 300 sawa na takriban bilioni 700 za kuimprove maeneo yaliyo na changamoto za maji ikiwemo watu wa mabondeni. Na ndio maana hata mto Msimbazi unajengwa, mto Ng'ombe ambao ndio mto Sinza unajengwa, ukienda kule Buguruni kule visiwani tunajenga, ukienda Tabata pale Roman Catholic ule mto unajengwa, ukienda Yombo Vituka kule yote iko kwenye bajeti ya kujengwa. Hii ni kazi ameifanya Dr. John Joseph Pombe Magufuli, itambue hata kama utaki. Wakati unapita kwenye flyover ya Mfugale, ukipita huku Shoppers yenyewe wote mnajua pale Masana pale tumejenga upana wa ndani tuliozika maandaki ya zaidi ya mita 7 yenye urefu wa mita 970 yanatoa maji kule juu, yanapita Masana, yanapelekwa baharini, haikuwepo. Makumbusho hii ukipita yote inajengwa.
Mwananyamala hii yote inajengwa, afu mtu anasema eti tangu uhuru hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo wananchi, kaka zangu, punguzeni uongo. Ninao watatu, watatu nitamsema siku nyingine. Kuna swali jingine? Hii kuwapongeza sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na wakuu wangu wa wilaya zote tano, lakini nimetaja hapa specific na wabunge wawili, mbunge wa Ilala pamoja na mbunge wa Segerea, kwa kuwa sehemu ya kichocheo na uhamasishaji mkubwa. Kwa nini nawapongeza wakazi wa Dar es Salaam? Tumetoka kwenye 8% aliyotangaza waziri wetu Jafo wakati tunaanza na kupanda mpaka 65.8%, na hakuna wilaya iliyo chini ya 50% katika wilaya zote tano. Ni mapinduzi makubwa yaliyofanyika ndani ya muda mfupi na mwitikio kuwa mkubwa wa Watanzania wanaokaa ndani ya jiji la Dar es Salaam kujiandikisha. Kwa hiyo nazidi kuwapongeza sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, na naomba kila ambaye ameshajiandikisha atumie fursa hii kumwambia ambaye hajajiandikisha, mtu mmoja tu, ili muda huu ulioongezwa na waziri wetu tupate kutimiza azima ya kwenda zaidi ya 80% kama ambavyo tunatamani viongozi wenu wa mkoa wa Dar es Salaam. Haya ni mafanikio yetu sote, na kwa mwitikio huu mkubwa katika jiji letu la Dar es Salaam, pamoja na changamoto za mvua, pamoja na changamoto za kuanza kujiandikisha siku za kazi, tukijua kazi wengi wa jiji la Dar es Salaam wanaamka asubuhi na mapema kuamka kwenda kufanya kazi na kurejea majumbani mwao jioni na kujikuta vituo vimeshafungwa, pamoja na mkanganyo ya kwamba wengi wamejiandikisha katika lile daftari la kupiga kura kumchagua mbunge na diwani na rais na kuamini hicho kitambulisho ndio kitatumika, lakini bado wakazi wa Dar es Salaam mmeamua kutubeba kwa mbeleko na kuonyesha mapenzi yenu makubwa kwa serikali yenu ya awamu ya tano kwa kuitikia, na hasa mfano mkubwa ambao rais wetu aliutoa kwa kwenda kujiandikisha makao makuu ya nchi Dodoma. Ni matumaini yangu kwa kipindi hiki kilichobaki tutakitumia vizuri. Ewe mwananchi ambaye hujajiandikisha, chukua nafasi yako, kamilisha, upate haki yako ya msingi ya kumchagua kiongozi wa serikali za mtaa. Kitendo cha kujiandikisha kinakupa sifa ya kuwa mpiga kura, na mtu unayemchagua atakuwa ndio kiongozi wako, ndio msemaji wako. Kama una tatizo lolote lile, umeibiwa, unataka kudhulumiwa kiwanja, kuna takataka unaona zinakukera, watu wanaozoa takataka hawaeleweki, kuna tatizo la umeme ukatika katika, hamna kituo cha afya, mnahangaika kwenye mtaa wenu au zahanati, barabara zinaharibika kila mara, mnahangaika na mashimo, mwenyekiti wako wa mtaa na wajumbe wake watano ndio solution ya kwanza na ya karibu kuhakikisha kwamba mtaa unapata. Kwa nini? Kwa sababu kupitia yeye ni mjumbe halali wa kikao cha maendeleo cha kata. Diwani anapata nguvu kutoka kwenye mtaa, na yeye diwani akiingia kwenye manispaa anajenga hoja, akitoka pale anakuja mkoani, ikitoka mkoani inaenda kwenye bunge, hatimaye tunapata bajeti ya maendeleo na hakika kufanya mtaa wenu uende kuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo mimi niwasihi tu